Gani?
Yako mambo matano ambayo kijana anapaswa ayazingatie akiwa tayari ameshaanza kujihusisha na biashara rasmi. Na la kwanza kabisa ningependa kuliita ni perseverance factor ama factor ya uvumilivu. Sasa hili ningetamani kuweza kulielezea zaidi ili mtu asije akachanganya labda na uvumilivu ule wa kawaida kuvumilia matatizo ama shida ama kuvumilia ugonjwa. Ningependa kutumia mfano wa Usain Bolt. Usain Bolt hajawahi kushinda mbio kwa sababu anakimbia kwa kasi zaidi kuliko wengine, ila anashinda mbio au amekuwa akishinda mbio zake kwa sababu amekuwa na uvumilivu ama amekuwa na perseverance factor kubwa kuliko wengine. Wakati Usain Bolt ameanza kujishughulisha na mbio, niliangalia documentary moja, alikuwa anashindwa sana na watu wengine. Ni hadi ilivyofika mahala akawa amepata ile enga, amepata ile hasira ya kutaka kushinda. Na alivyokuwa baada amepata hiyo hasira, alianza kufanya mazoezi kwa kukimbia huku anavuta vitu vizito, atajifunga labda rim za matairi ya magari makubwa, wakati mwingine atakimbia huku anavutwa na mtu mwingine nyuma. Sasa unajiuliza kwa nini avutwe na mtu mwingine nyuma? Hii inaongezaje spidi ya mtu? Kumbe inakuja kuongeza spidi ya mtu kwa kumpa perseverance, kwa kumpa ule uvumilivu kwamba mwili unapokuwa unavutwa nyuma, wewe unawezaje kukazana kwenda mbele. Kwa hiyo inafika mahala katika ushindani ule sasa, mwili unakuwa umeanza kuishiwa pumzi, misuli imeanza labda kuishiwa nguvu, anajikuta sasa mwili unachoka, lakini anapata spirit ya kusukuma mwili mpaka unafika kwenye sehemu ya kumaliza mbio. Na wengine ambao huwa wanashindwa, ukichunguza vizuri, huwa wanaanza kwa kasi ikiwezekana kushinda hata Usain Bolt. Kadri muda unaozidi kwenda, wengine wanaanza kupunguza kasi kwa sababu wanaanza kuchoka, wanaanza kuzidiwa na namna ambavyo miili yao inakuwa ikichoka. Lakini yule mwenye uvumilivu zaidi anajitahidi kumaintain speed ile ile licha ya changamoto ambayo anakuwa anakutana nayo. Sasa hii ndio perseverance ambayo nimekuwa nikizungumzia. Kwa hiyo unapokuwa ukianzisha biashara, lazima uanze kuwa na akili ya kuwa na hii aina ya uvumilivu kwamba kuna wakati utaanza kukutana na changamoto nyingi sana. Na ndio maana ukianza kuwasikiliza wanafalsafa, ukianza kusikiliza wale washauri wa biashara, watakwambia uanze kuwa na persistence. Kwa nini wanakuambia persistence? Kwa sababu wanajua kuna mambo mengi yatakuja yatataka kukusimamisha. Kwa nini watakwambia uwe na consistency? Consistency maana yake hakikisha unatokea kila siku, kwa sababu wanajua kuna vitu vitakuja vitataka vikuzime leo, kesho yatakuja sababu za kukutaka usionekane tena, lakini lazima wakutie moyo wakuambie kwamba tunajua una changamoto, lakini hakikisha na kesho umekuja tena. Lazima utatakiwa uwe na hard working. Lazima wakati mwingine uende kinyume na flow. Watu wote hawataki labda kwenda uelekeo huu, lakini wewe inabidi uende. Kitu kingine unatakiwa kuwa na spirit ya kujifunza. Na hapa nazungumzia kwa mfano lugha za biashara. Viko vitu vingi sasa. Unajua biashara pia ni moja kati ya niseme ya vipaji au ni moja kati ya skills nyingi sana ambazo zipo. Kwa hiyo na katika biashara kuna vitu kama sales, kuna vitu kama marketing, kuna vitu kama accounting, lazima uvifanye katika ustadi fulani kama unataka kupokea matokeo mazuri zaidi. Lakini cha tatu, lazima uwe umenuia kuwa bora zaidi katika siku ya kesho. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kufanya biashara yako, jiulize kesho nawezaje kufanya katika ubora mkubwa zaidi. Lazima unuie kukua. Usiponuia kukua utakaa pale pale. Na ndio maana wako wafanya biashara ambao unaweza kukuta toka miaka labda ya 2000 yuko anafanya biashara ile ile, kuna mabadiliko yote, kwa sababu mara nyingi huyu mtu ameshajiwekea mazingira ya kutokukua. Yeye anachotaka tu ni apate pesa ya kwenda kutumia nyumbani, labda yeye na watoto wake, basi inakuwa imeisha hapo. Lakini lazima unuie kuweza kukua. Lakini kitu cha nne, anza kujihusisha ama associate yourself na wale watu ambao wewe unatamani kuwa kama wao, kulingana sasa na mtazamo wako na mlengo wako ambavyo umekuwa ukiangalia. Kwa hiyo na hapa sasa simaanishi kwamba lazima uanze kukutana nao na kukaa nao pamoja, ila inapowezekana pata muda fulani wa kukaa nao, ukaongea nao, uone wao wanawazaje, huwa wanafanyaje mambo yao.
Kama wako mbali sana, basi kuna vitu kama TV, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna nini. Unakuwa na unapata muda kidogo, sio lazima sasa ndio uanze kukaa masaa 24 unawasikiliza, hapana. Unapata muda mchache ili kuweza kupata tunaita inspirations kutoka kwa hawa watu. Na zaidi unavyokaa navyo ndivyo utakavyoanza kuwa kama wao. Utaanza kujikuta unaanza kufanya mambo kama wanasema, kaa muda mrefu sana labda na mvuta sigara, utajikuta tu mwisho wa siku umeanza kuwa mvuta sigara. Kwa hiyo ndivyo unavyoanza pia kuwa kutransform kwenda kwenye yule mtu mmoja ambaye wewe umekuwa ukimuadmire. Lakini la tano, endelea kufanya mazoezi ya kuovercome your fear. Fear kubwa sana huwa ipogo mwanzo kabla ya kuanza biashara. Kwa hiyo kitendo cha kuanza biashara mara nyingi huwa ni umesharuka tayari kihunzi kikubwa, lakini pia kufanya mabadiliko katikati ya biashara pia huwa inataka ujasiri. Inataka ujasiri kuwa kumface mteja, kwenda kuanza kumuelezea kuhusu huduma yako mpya. Inataka ujasiri kuelezea watu kuhusu bidhaa yako mpya ambayo unataka kuitoa. Inataka